Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo tumeshuhudia dakika 45, dakika 45 tena, yani dakika 90 za mchezo mwingine katika Kombe la Mapinduzi, mashindano ambayo yanaendelea Zanzibar na michezo mbalimbali imelindima leo, na tukiwa tumeshuhudia mchezo kati ya Young African kutoka Dar es Salaam dhidi ya KMKM kutokea upande wa Zanzibar. Vinara wa ligi kuu Tanzania bara, vinara wa ligi kuu Tanzania visiwani wamekutana leo, Yanga na KMKM, nao wameonyesha kwamba wao ni vinara. Vinara wa Zanzibar wamefunga mabao mawili na vinara wa Tanzania bara wamefunga mabao mawili, nikimaanisha Yanga wakiwa vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania wamefunga mabao mawili na vinara wa ligi kuu ya Zanzibar KMKM wamefunga mawili. Ni mchezo mwingine, raundi ya pili, na hapa mshindi alipaswa aende moja kwa moja nusu fainali, lakini kwa pointi walizokuwa nazo Yanga walihitaji draw au kushinda ili waende nusu fainali. KMKM wao walihitaji ushindi pekee. Draw hii inawezesha Yanga kutinga nusu fainali katika kombe hili la Mapinduzi kwa mwaka 2022, mashindano yanayofanyika kila Januari ya kila mwaka. Niseme kwamba Yanga ni mabingwa watetezi na wanatinga nusu fainali, so bado wanayo matumaini ya kutetea ubingwa wao. Nikiachana na haya ambayo nayazungumzia, twende tukazungumzie kile alichokisema Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga ambaye naye leo yuko Zanzibar katika dimba la Amani na ameshuhudia mchezo na performance ya timu yake ya Yanga. Haji Sunday Manara ameyaposti matokeo hayo ambayo yameonekana katika dakika 90 katika dimba la Amani Stadium mara baada ya Yanga na timu ya KMKM kulazimishana draw ya kufungana mabao 2-2, na kisha chini ameweka caption anasema hivi: alhamdulillah, tukutane nusu fainali Jumatatu insha Allah. Anasema alhamdulillah, tukutane nusu fainali Jumatatu insha Allah. Nikukumbushe kwamba Azam wameshafuzu na kesho ana mchezo mwingine, ila kwa probability kubwa Azam wamefuzu. Kesho tutaweza kushuhudia Azam wakitinga nusu fainali. Leo Yanga wametinga nusu fainali, na mchezo ambao utafuatia baadaye kidogo ni kati ya Simba na Mlandege. Kama Simba ikishinda inaenda nusu fainali, Simba ikidraw inaenda nusu fainali, Simba ikichapwa inaondoka katika mashindano, Mlandege wakishinda wanasogea mbele. Haji Sunday Manara anakuambia tukutane nusu fainali. Ndio kile alichokisema Haji Sunday Manara katika maneno yake na kauli zake baada ya mchezo kati ya KMKM dhidi ya Yanga, mchezo ambao umemalizika kwa draw ya mabao 2-2. Una kipi kuzungumzia iki alichokisema na mashindano haya? Share kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.